Kuna msemo mmoja maarufu sana ambao umepata kusambaa moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, page mbalimbali za udaku zikiposti video ya Tanasha Donna akiwa na Diamond Platnumz, kwa chini pale wanaandika kwamba mtaachana tu. Na hii si mara ya kwanza, watu wengi sana wamekuwa wakifananisha mapenzi ya Diamond Platnumz kipindi kile ambacho yupo na Zari the Boss Lady na hichi kipindi ambacho yupo Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Watu wengi wanasema kwamba kipindi kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa na Zari the Boss Lady, mara nyingi sana alikuwa na posti video za mahaba kabisa wakiwa kitandani, wakiwa bafuni na hishi kama hizo. Watu wengi wanasema Diamond Platnumz na Zari hawakutarajia kama itakuja kutokea siku waweze kuachana. Lakini pia Diamond Platnumz alivyoingia katika mahusiano na Tanasha Donna amekuwa akiendelea kama mwendelezo vile, akiwa na posti video mbalimbali za mahaba akiwa na Tanasha Donna na mchana nywele ishu kama hizo. Kwa namna moja au nyingine, mapenzi ya Tanasha Donna na Zari the Boss Lady yamekuwa yakilinganishwa sana. Sasa watu Instagram wanasema kwamba wataachana tu. Hayo ni maono ya Watanzania, wanahisi kwamba Diamond Platnumz huenda itakuja kutokea siku aweze kuachana na Tanasha Donna kama ambavyo ameweza kuachana na Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz alivyoachana na Zari the Boss Lady alisema kwamba hadhani kama ataweza kuchukua miezi mitatu ya baadaye anaweza kufariki kwa mawazo ambayo alipata baada tu ya kuachana na Zari the Boss Lady. Hayo maneno yote Diamond Platnumz alipata kuandika moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram. Akasema, sidhani kama nitachukua miezi mitatu nikiishi maisha bila wewe Zari the Boss Lady. Lakini mpaka sasa hivi ni zaidi ya mwaka mmoja Diamond Platnumz yupo fresh tu na hakuna ambacho kimemtetelesha kwamba kuishi maisha bila Zari the Boss Lady. Sasa kuna maneno mazito sana ambayo Diamond Platnumz pamoja na kitendo kizito sana ameamua kukifanya asubuhi ya leo. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Endelea kutazama video mbalimbali. Leo hii moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram ameamua kuposti video moja, na kwa namna moja au nyingine hiyo video Diamond Platnumz ambayo ameiposti amemdediketia Tanasha Donna, mpenzi wake na mama mtoto wake, ambaye mpaka sasa hivi Tanasha Donna na mtoto wa Diamond Platnumz anaitwa Nasib. Hii video imeanza kama ifuatavyo. Nyuma pale kuna background ya wimbo wake ambao wa African Beauty, lakini pia maana halisi ya hii video ambayo Diamond Platnumz ameamua kuiposti kupitia Instagram ni ujumbe tosha kabisa ambao ameweza kumtumia Tanasha Donna. Hii video inaonyesha mwanaume ambaye anakimbizwa na pale kifuani amechomwa mshale, lakini pia upande wa pili inamuonesha mwanamke ambaye anamkimbilia mwanaume ambaye amechomwa na mshale katikati kwa ajili ya mapenzi. Kuna sehemu ya wimbo Diamond Platnumz ambao umekatwa na umewekwa kwenye hii video. Huo wimbo ni wa African Beauty ambao Diamond Platnumz alipata kusema, niko tayari kuchukua risasi kifuani kwangu kwa ajili ya penzi lako. Hizo ni lyrics ambazo zimepatikana kwenye wimbo wa Diamond Platnumz wa African Beauty. Lakini pia maana halisi ya Diamond Platnumz kuposti hii video, amemaanisha kwamba yupo tayari kuchomwa mishale, yupo tayari kuteseka, yupo tayari kusemwa kwa ajili ya penzi la Tanasha Donna, ili mradi tu aweze kuwa na Tanasha Donna, siweze kumkosa Tanasha Donna katika maisha yake. Hiyo ndiyo maana halisi kabisa ya Diamond Platnumz kuandika kwamba kuposti hiyo video na kusema kwamba nipo tayari kufa kwa ajili ya Tanasha Donna. Hiyo ni definition ambayo Tanzania tumepata kuidefine moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram ambayo Diamond Platnumz amepata kuposti hiyo video. Lakini baada tu ya hiyo video kuwa posted kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz, Watanzania wengi sana wamesema Diamond Platnumz ni msanii. Maneno hayo au video hiyo ambayo amepata kuiposti haina maana yoyote, kwani Diamond Platnumz tushamzoea kujifanya ni msanii mbele ya wanawake. Watu wanahisi kwamba Diamond Platnumz hajamaanisha kwamba yupo tayari kufa kwa ajili ya Tanasha Donna. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema hata Zari the Boss Lady alikuwa anaambiwa maneno mengi sana ya mapenzi, maneno ambayo watu wengi walihisi kwamba huenda Diamond Platnumz na Zari ndio ambao watakuwa mke na mume. Uzuri wa Zari the Boss Lady alikuwa anaambiwa direct kabisa kwenye posti, yani anapostiwa Instagram pale kwenye posti za kawaida kabisa watu wote waweze kuziona. Lakini utofauti sasa ukija kwenye upande Tanasha Donna anapostiwa kwenye Insta story ambayo baada ya masaa 24 hiyo video inatoka. Basi watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz hamaanishi kile kitu ambacho anaongea, kwani angekuwa anamaanisha angekuwa anaweka vitu kama hivyo public kabisa watu waweze kuviona pale kwenye posti za kawaida za Diamond Platnumz, kama ambavyo tulikuwa tunaziona zile posti ambazo Diamond alikuwa anamposti Zari the Boss Lady na kuahidi kwamba yuko tayari kufa, yuko tayari kufanya lolote kwa ajili ya penzi la Zari the Boss Lady.
Cry. I'll be back.
Lakini this time maneno hayo Diamond Platnumz anamwambia Tanasha Donna, nipo tayari kupigwa mishale, nipo tayari kufa kwa ajili yako.
Talk about camera quality. I'm absolutely loving this. So I'm here to shoot ready 4 outfits today.
Unajua Watanzania wengi sana kupitia Instagram wamekuwa wakilikandia au wakiliongelea mabaya penzi la Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna.
I'm rebranding my whole page. I'm talking low because baby's sleeping. So yeah, I'm quite excited because I've not done a shoot in a while. And can we have a minute to appreciate this iPhone quality?
Mara ya kwanza kabisa walisema hawawezi kufikisha miezi miwili, miezi mitatu, lakini siku zimezidi kwenda mpaka sasa hivi Diamond Platnumz na Tanasha Donna wana zaidi ya mwaka mmoja katika mahusiano, na bahati nzuri kabisa Tanasha Donna na Diamond Platnumz wana mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib.
Look at this. Look at this though. Oh my God, I love it. Truly big artist. Expect 3 music videos and 5 songs. Gonna tell us the name of the EP. I'm really excited. And then I'm also launching something else. Something exciting for my
Unajua siku ya kwanza kabisa ambayo tulipata kufahamu kwamba Tanasha ni mjamzito, Mange Kimambi alisema kwamba mwanadada huyu amechukua maamuzi ya kukurupuka kubeba mimba na Diamond Platnumz, na hivi karibuni Diamond Platnumz atamwacha tu Tanasha Donna. Lakini miezi imepita, miaka imepita, Tanasha Donna na Diamond Platnumz wako strong kabisa katika mahusiano, na Diamond anamuahidi Tanasha Donna kwamba nipo tayari kufa kwa ajili yako. Hayo ni maneno mengi sana ambayo yamepata kuongelewa kutokana na hiyo video tu ambayo Diamond Platnumz amepata kuiposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram. Una mawazo gani juu ya hilo? Moja kwa moja utachia comment yako, na unahisi Diamond Platnumz na Tanasha Donna watadumu na mwishoni kufikia hatua ya ndoa? Unahisi hiyo issue inaweza itokea hapo mbeleni? Moja kwa moja hapo chini utachia comment yako, bila kusahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Nikushukuru sana.
Touch of Star.